Shukrani kwa Mungu kwa kututenga na kutupatia wokovu. Tunamtumikia Mungu katika mazingira ya kuwa na wokovu katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu kama tunamtumikia Mungu katika mazingira hayo ambayo Bwana ametupa wokovu. Kila Mkristo ana wajibu wa kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Kila Mkristo ana wajibu wa kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Mungu atusaidie sana. Na tunatumika katika maeneo yote ambayo tupo. Yawezekana unaimba, yawezekana wewe kazi yako unasikia ni kuomba, yawezekana wewe unasikia ni kuwafikia watu uambie habari za Yesu, yawezekana wewe unasikia moyoni wako ni kutoa, unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo tunafanya kazi ya kutumikia Mungu. Wewe yawezekana una nafasi umepewa kuwa kiongozi wa vijana, kiongozi wa kina mama, kiongozi wa kina baba, mwalimu wa Sunday school. Katika maeneo hayo Mungu anahitaji tumtumikie kwa moyo wote. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 100 na mstari wa pili. Zaburi sura ya 100 na mstari wa pili. Ndio.
Mtumikieni Bwana kwa furaha.
Mtumikieni Bwana kwa furaha. Ishia hapo. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Mungu atusaidie sana. Ni kwa nini Biblia inazungumza hivi? Kwa sababu unaweza ukajikuta unamtumikia Mungu si kwa furaha. Unaweza ukajikuta unamtumikia Mungu kwa manung'uniko. Lakini Mungu anaagiza kama kuna utumishi, kama tunatumika, jambo la msingi ni kumtumikia Mungu kwa furaha. Sema furaha. Muulize jirani yako, namtumikia Mungu kwa furaha kweli? Mungu atusaidie sana. Na Biblia inazungumza kazi ya Mungu haina majuto. Na kama mtu anaweza kuwa anatumikia Mungu huku anajuta, sijajua kama kuna baraka hapa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunahitaji kumtumikia Mungu kwa furaha. Kumtumikia Mungu ni kitendo cha moyo kutenda, kumtii Mungu kwa dhati, kunyenyekea na kutimiza mapenzi yake.